Tunakuletea dakika kadhaa na mchizi anaitwa Wong Lee. Wong Lee ukicheki kwenye mitandao ya WhatsApp vidude vyake vinasambaa sana kwenye Instagram, na amekuwa akiigiza ile lafudhi ya Kimakonde. Tukamtafuta tuone tupige na story japo kwa dakika kadhaa. Inakuwaje mwamba?
Bareda.
Shwari.
Mwake bareda. Vidude hivi kuleta matata. Unajikuta unajipiga pini kodi na Ramadhani kama hii usipofunga alafu umeweka kidude mdomoni hiki, shetani anifungiwa, utasema nani anikupitia? Si ndugu yako tena huyo.
Da, noma tupu. Story naona zitazingizwa na vicheko, inabidi tucheke tu hapo. Kwa hiyo mwanangu umefunga, maana kuna wengine wanasema mpaka waone mwezi, wengine mpaka wasikie hizo
Hapa mimi hapa baridi, yani mimi tayari hapa nimeanza leo leo hivi. Ndo tayari nishaamka hiyo kuitafuta 30 ya kwanza.
panga, lakini mwanangu siku 30 kufunga ibada nini zitaendelezwa ama unakaa na njaa?
Kukaa na njaa mtihani mjomba, bora hata nile ndani. Nitafanya tu vile vilivyoandikwa vile, mambo yatakuwa barida. Lakini kusema kukaa na njaa hivi si swali mjomba, do mtihani kidogo huo.
Lafuzi yako hiyo mwingine akajiuliza wewe ni Makonde ama ni unaigiza tu lafuzi?
Sasa hapo unapotaka kwenda kujua ile lafusi ambayo nafanya kama ni Kimakonde, inakuwa inatengeneza matabaka mbalimbali. Kwa maana sisi kitambo wakati naanza kusoma ile miaka ambayo nilianza kusoma, ilikuwa nina kitu ambacho sijui hata nikuelezeje. Yaani kifupi mimi ni mtu wa Dar es Salaam, nimezaliwa Mwananyamala, nimekulia huko huko yani.
Kumbe unaweza kuigiza sauti tofauti eh? Wewe ni mtu wa wapi hasa?
Sasa mimi nani hii nimezaliwa wanapaita Kilosa.
Sasa Morogoro.
Mimi baba yangu ni mtu typically wa Kilosa Morogoro. Sasa kabila letu wanaleta wananihi hawa. Hawa nani hii? Hawa nani hii? Hawa wanakaaga nani hii? Eti nani hii?
Fupi wa Morogoro.
Hawa wewe sio wafupi. Wewe unavyoniona mimi kabisa nani hii hapa mfupi. Hawa wanaitwa Wasagara. Wasagara.
Wewe ndio umetoka Morogoro Sagara. Msagara kwa hiyo.
Na mimi Msagara.
Kwa nini uliamua kuikomalia sana lafuzi ya Kimakonde?
Kwanza najua mimi mama yangu ni Makonde na ndo sababu kubwa ya kufanya nikawa napenda sana ile lafudhi. Na sio kwamba nilikuwa napenda kwamba nini, hapana. Mamangu tunagombanaga, yani nilikuwa alikijua hivi na namtania, maana nilikuwa natumia lafudhi kumtania. Kile kitu kilikuwa ni tunaboana, maana nimeishi sana na mama afu tupo watatu, lakini ndugu zangu kidogo walikuwa mbali, mimi nimekaa sana na mama. Kwa hiyo kile kitu alivyokuwa hapendi, mimi nikawa nakifanya. Kwa hiyo ikawa nafika kipindi hata akikutana bibi alikuwa anafurahia ninavyofanya vile. Lakini mama tukawa tunagombana. Kwa hiyo bibi ndo alinipa sana kichwa cha mimi kuendelea kufanya vile vitu. Yeah.
Unakumbuka ni kiigizo gani ama kiclip gani kilisambaa sana na kikaanza kukutambulisha zaidi kwa watu kwamba unaweza kuigiza ile lafuzi ya Kimakonde?
Nakumbuka mara ya kwanza 2018, ilikuwa mwezi wa 11, nilifanya clip ya lafudhi ya Kimakonde ambayo nilifanikiwa kuiona imepostiwa na Idris Sultani. Nadhani ile ndo ilikuwa clip yangu ya kwanza ambayo ilinifanya nikaenda mbali, japokuwa nilikuwa nafanya sana nyumbani, mitaani na marafiki zangu mashuleni. Kwa hiyo ilikuwa vitu kama hivyo, watu walikuwa wanafurahi sana nikifanya vile.
Pana Umorogoro, pana Umakondeni kidogo. Unakisikia, unajua kuongea ukiacha mbali lafuzi, yani kilugha.
Nahisi hiyo laana ya kutokujua kilugha chetu ndio ilinifanya nisijue Kiingereza. Kwa sijabahatika kuvijua vilugha vyetu kabisa, ni bora hata cha kwa mama kidogo, habari janelo sijui nini navisikia, lakini kwa baba ish, huko ndo nililaaniwa.
Tunaweza tukakutafsiri na wewe sasa ni mwigizaji ama mchekeshaji kwa dhana hiyo, ama ulikuwa unafanya tu just for fun, lakini hukujua kwamba unaweza kuchekesha, na baada ya watu kuitikia kukufuatilia sana, je, sasa unajikita rasmi kwenye sanaa?
Huwaga napendaga sana kuongea kwa mifano. Unajua mitaani kuna watu wanajua sana kuchezea mpira, control wanaita, lakini unaweza ukamweka ndani asifanye kitu. Lakini ukamchukua mtu ambaye anajua kumwaga ndani, afu kuna mwingine asiwe mzuri kwenye control kuchezea mpira. Lakini nachoshukuru kwamba nilianza kufanya kwa watu wangu ambao nilizoeana nao, jamii ambayo ya watu walikuwa wananiona, na kiukweli nilikuwa na uwezo wa kukamata kijiji.
Nakumbuka baada ya kumaliza form 4 nilisomaga kozi fulani hivi, kuna siku tulitengeneza tu kaubishani na walimu. Nilishakubishana na watu 99. Mimi nikawa 100 ambaye nilikuwa peke yangu. Kwa sikuungwa mkono na yote, lakini uzuri mwalimu baadaye akasema mimi ndo nimeshinda. Lakini baada ya pale ubishi wangu ule nilishinda kweli, lakini sikuchukua muda nikafukuzwa kile chuo. Lakini sikutumia lugha mbaya, ila ule ubishi mwalimu alikuja kusema huyu siku anaweza akaja na mada ambayo haihusiani na vitu vya elimu afu akaweza kuwateka wengine. Kwa hiyo bora akaniondoa.
Bado kwa mifano yako hujatujibia, tunakutafsiri kama msanii sasa rasmi, mchekeshaji.
Yeah, msanii rasmi sasa. Yeah.
Ulisema clip yako iliweza kuiona imebahatika kupostiwa na Idris Sultan, na pia bado tunaona kuna ukaribu zaidi na Idris Sultan. Yeye mwanzo alivyoposti ulimcheki brother zile, unajua kuna sababu kuna wasanii wanavyoanza sometimes wanamshukuru mtu, oh bro nashukuru sana, au yeye alikutafuta akakuuliza zaidi kuhusiana naye kutaka kukufahamu.
Kwanza nilivyoona vile, unajua sikuamini kwanza. Baada ya kutokuamini, sababu niliingia tukapost kama dakika 4, nilianza kupigiwa simu na watu wangu wa mbali. Bwana tumeona kitu fulani kitu fulani. Japokuwa tulikifanya kwa dhamira, lakini sikutegemea kama unajua hadi mtu kama yule akiposti kile kitu ni kitu ambacho kimemgusa sana. Japokuwa kilifanywa kwa ajili ya issue yake yeye, lakini pia kilimgusa hadi kuposti. Kwa yani naweza nikasema kwamba sikuweza kumcheki, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye ambaye alinifanya tena nikakutana naye, maana baada ya yeye kuposti tulikuwa bado hatujaonana uso kwa uso. Ilitumia muda kidogo hadi kuweza kufanikiwa kuonana naye tena na kuanza naye mazoea. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa. Ni lafuzi ambayo msanii wa maigizo Gabo nafikiri alianza nayo hiyo ya Kimakonde hivi. Si ulishawahi kumuona wewe, ulishawahi kumcheki akiigiza lafuzi hiyo?
Yeah, wapo wengi, Gabo, walikuwa kina Zimwi, kina Tabu, wapo na bado tunaona wengine wanafanya kwenye hizi movies na waona. Na kiukweli kwamba Gabo yani ni mtu ambaye nilishawahi kutumia yani ile character yake, uhalisia wake, japokuwa anaongea, unajua rafudhi unaweza ukatumia lakini usicheze character ya mtu. Kuna ile movie yake moja anaongea moyoni kuhusu mkewe Patricia. Nakumbuka nilifanyaga kile kitu, nilijiona yani nilifeel kufanya kile kitu.
Ulikumbuka ni hebu unaweza kukumbusha
Gabo alimkuta mkewe kwenye mazingira ya kuolewa baada ya kupotezana. Alifika akaanza kumwambia Patricia, mke wangu, maisha ndio yamenifanya mimi nikaenda mbali, utaenda mbali kutafuta hela ili nije kukutunza wewe na mwanangu. Mimi ninakupenda sana tena sana, na ndio maana leo nimerudi katika familia yangu. Patricia, mtoto huyu ndo alama pekee yake ya kufanya mimi nilipita kwenye maisha yako. Kwa hiyo naomba unitunze mtoto wangu Patricia, yani huyo ndo kama umeniona mimi. Akaongea pia na mwanae akamwambia, mwanae alimtambulisha kama anko rafiki. Akaambia, anko, mimi ndio baba yako mzazi, lapokuwa ulinizoea kama anko rafiki, lakini huyu nayemuona hapa muheshimu, maana ndio baba yako katika maisha haya. Lakini utakaponikumbuka mimi muda wowote, we mwambie mama na mimi tutaonana. Kile kitu japokuwa kilikuwa kwenye feeling sana, tofauti na hivi ninavyoongea.
ile movie ambayo nafikiri yule Patricia na mshikaji yule ambaye anamuoa mtoto wako kwenye gari hivi, jamaa yuko pembeni anawaambia kwamba ina move on. Sawa, hapo ndipo ulipoanza ukaribu zaidi na urafiki wa kwa wewe na Idris Sultan. Tunaona mnataniana sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata kwenye kesi ya Idris Sultan naye unahusishwa mule, unaonekana naye ukiwa katika vyombo vya sheria. Ulisika vipi kwenye ile kesi ya Idris Sultan?
Kikweli sipendeleagi sana kuongeleaga kile kitu, sababu najua ni kitu ambacho surprise na sikuwahi kufikiriaga kama nitafika kule. Lakini kile kitu kimenifunza kwamba polisi, jela kwenye sheria hajaumbiwa ng'ombe, kaumbiwa mwanadamu. Kwa njia yoyote nilitegemea kufika pale, lakini si kwa njia ambayo nilifika. Maana unaweza ukafika pale tu ukakutwa kijiweni ukapelekwa polisi, lakini sikufikiria kufika ngazi za juu. Lakini kwa hili kiukweli sijawahi kutamani kuliongelea bro. Yeah. Kuliongelea.
Watu wengine bado kuna maswali kidogo. Wewe ndio ulitengeneza ile picha ya kumwish birthday? Watu walichukulia wengine ni sanaa, unajua, lakini sheria ikafuata mkondo wake.
Nadhani sababu ya kufika pale haikuwa ni ile picha, ile ilishapitaga muda, ile tangu mwaka jana ale aliyamaliza yeye. Ili Ni mambo hayo hayo tu ya kisanaa, si wasanii. Na tunapofanyiwa vile tunachukuliaga kama ni mifano kwa watu wengine, sababu mtu mwingine atakavyoona hiki kimefika pale kisha kujua kilikuwa hivi, na hisi naye hatopita pale. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa mifano katika lile swala.
Lakini mambo yanaenda fresh, hakuna shida tena.
Mungu anasaidia. Sheria msumeno unakata mbao, chuma, lakini bado ni msumeno. Kwa hiyo utakata pale ambapo utahusika na pia utafanya kile ambacho kinaita uzuri wake. Sheria ndo sehemu salama sana kwa mtu.
Bado tunaona una role na wasanii tofauti tofauti, kina na Billnass, Shetta na watu wengi tu. Imekuweka ukaribu na hao wasanii kwa sababu ya hii sanaa yako ya uchekeshaji ama kulikuwa na kitu kingine cha ziada?
Kabla sijafikiria kuwa mchekeshaji, kikweli nilikuwa napenda sana muziki wa kurap, hip hop. Nilikuwa nafanya sana freestyles hizi nini, lakini sikuwahi kwenda mbali sana. Na katika maisha yangu kipindi nipo shule nafanya hiyo hip hop freestyles, msanii ambaye yani ulikuwa unaambii kitu, yani nilikuwa natamani nimuone, ni kama ninavyosema sasa hivi na wish labda kukutana na mtu ambaye yani sijui hata nisemaje, alikuwaga ni Country Boy, namkubali sana Country Boy toka kipindi hiko, na ndo mtu ambaye alikuwa anatamanigi sana nije niona naye. Kwa hiyo nahisi yule alinisukuma, maana nilikuwa natumiaga mpaka nyimbo zake baadhi ya sehemu, vitu kama hivyo. Kwa alikuwa na hii nahisi ilikuwa sababu ya kufika kule, sababu sina connection kubwa ambayo naweza nikasema ilinipeleka kule, lakini na jamaa wangu mmoja alifanikiwaga kunitengeneza nikawa karibu na wale watu, basi nahisi ndio ilikuwa njia ya mimi ya kufika huko nilipo.
Vipi sasa mziki wa hip hop, kuna chochote kinafanyika ama umesema tu nilikuwa na ndoto, ndoto imekufa ya kurap, imeenda sasa kwenye uchekeshaji,
Kati siku zilivyoenda nilikuwa naamini mziki ni mgumu sana, mziki ni mgumu. Na sio kwamba mgumu kwamba usingeuweza, ningeweza kama ningetulia. Lakini mziki mgumu, mziki unahitaji upandikize ili ujilipe kile ulichokipanda. Si rahisi tu useme mimi mwanamuziki ukafika sehemu fulani.
kuendelea na mziki?
Hapana.
Ni upi mwanao sana katika OMG pale? Kwa sababu kwenye ngoma ile wanao wanangu nini wamekurusha sana.
Mimi Salmin Swags mwanangu sana namkubali pia na nikubali. YOUNGLUNYA pia ni mwanangu pia, Conboi ni watu ambao yani tunaheshimiana sana. Mapenzi yangu ya dhati yapo kwa OMG. Naiongelea OMG muunganiko wa wote wale, japokuwa napenda wote wakifanya kazi za peke yao, lakini kiukweli kwamba nilianza kuipenda OMG kabla ya kumtaja Salmin, Conboi na Lunya.
Sasa OMG wengine wana wasiwasi sana kwamba uwezekano wa kurudi, wewe ni washikaji zako wa karibu, je, upo uwezekano wa kurudi joint ya pamoja hivi ama sasa kila mtu atafikiria mpango wake?
Kwa kweli sijafahamu, japokuwa hata mimi huwaga nawaulizaga na rusha rusha kama hivyo wakitoa ngoma za lesi ile inaandikwa tu Salmin, Conboi na Lunya, lakini ndo wale wale walioiunga OMG. Kwa hiyo nashindwa kuwaongelea sababu hiyo ni mipango ya kwao wao. Ya, lakini kikweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaumia sana kuona OMG hawafanyi kama OMG. Ya, japokuwa nafurahia kuona wanaenda kila mmoja anaonyesha uwezo wake pembeni, lakini kikweli na mapenzi sana na OMG.
Umesema tangu awali unamkubali sana Country Boy.
Yeah.
Baada ya kukutana naye bila shaka utakuwa una support sana kazi zake. Ulichukua albamu yake, na ngoma gani unaikubali sana kwenye albamu yake?
Ngoma ya country, kuna ngoma moja ile akwambia anasema ujue na nini najua inatesa hasa muda kupotezeana, so peke yangu hata mimi naogopa kuchezeana. Oh yeah. Inaitwa kuna ngoma moja hivi mstari wake nimeusahau. Lakini ila ile album nzima kikweli nimeikubali sana. Alafu unajua mtu kutoa album ya ngoma 30 ndo anazidi kuonesha ule unyama, yani unyamwezi ambao kwa ni mtu mmoja, yani mbali na album mi country tunamkubali. Hata siku ya kwanza naona naye ujue nishindwa kuongea, ila ni mtu ambaye kikweli ananifahamu kwamba aliona da kweli aliamini kama yeah.
Dogo nakubali. Umenunua, umesupport au umesikiliza tu kwenye?
Kiukweli kwamba kusema kununua CD kama CD sikununua, lakini nilidownload kutoka Audiomack sijui wapi na vitu kama hivyo, ndio sehemu ambazo nahisi ni nzuri kwake yeye pia ya mbali na kununua CD kama tunavyozoea, sababu wengi sasa hivi so matumizi ya CD ujue yanapungua sasa hivi. Kwa hiyo nikaona si sababu sana.
Wala kitaa washikaji wanaokuzunguka wanasemaje? Hofu ya wewe kwenda mjini, muda si mrefu unaelekea mjini mzee baba.
Mimi wanangu wote nishawaambia mimi nikitoboa na wakataa. Kama kuna mwanangu mmoja anaitwa Jabili, huyo nishamwambia, wewe Jabili nikitoboa uniandikie. Ila nashukuru kwamba uwepo wao unanifaidisha. Kama hapa juzi kati nimepoteza simu yangu ambayo nilikuwa natumia kwenye mambo yangu. Na mwanangu mmoja anaitwa Patrick ndo huwaga anashoot. Ya, anashoot, ananitumia na post. Vitu kama hivyo, yani katika uhalisia. Kwa hiyo kiukweli tukirudi upande mwingine, mafanikio yanakuja kwa njia tofauti sana. Kwa hiyo sijawahi kuomba kama ni wakatae rafiki zangu, lakini sitarajii kuwapoteza kirahisi kiasi, kwa sababu nahisi bado wana uwepo, yani katika maisha yangu wana nafasi bado hata mbele. Japokuwa natumaini kwamba unajua kila hatua ya maisha ina aina ya marafiki kwa nao. Kwa hiyo naamini kwamba kuna sehemu nikifika pia nitazidi kuwa hapa nilipo. Sababu kama hivi sasa hivi sawa nipo karibu labda na Idris na Jemond na nani, lakini wao wapo karibu zaidi. Kama Idris tumuona yupo afika Miami anakutana na comedian wa mbele. Kwa hiyo tayari aina ya maisha yake ndio amemfanya afike pale alipo. Kwa nitaongeza marafiki, lakini sitegemei kuwapoteza hawa, ila kuna wale mawaki wala watu nakataa. Yeah.
Tumeona pia uko karibu nao washikaji wachekeshaji wengine wao wakina Jemond, wakina Dogo Pepe, ambao uko nao karibu sana. Tutegemee labda kuna kazi ya pamoja na wao wana mchango gani kuhakikisha kwamba sasa unatoa kazi rasmi, yani ile rasmi, ukiacha mbali vidude ambavyo unaigiza na simu kwenye mitandao, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp vinavyotembea.
Kweli ni watu ambao wanasupport kwa upande fulani, lakini unajua mi kikweli siwezi nikasema uongo. Mi ni mtu fulani ni mvivu sana, alafu nilikuwa yani kamera na mimi yani tulikuwa naweza kufanya kitu kwa kamera, lakini watu ambao walikuwa nao walikuwa wananiambia mdogo wangu bado naiogopa sana kamera, lakini kwa nyuma pazia ukija kuangalia kuna vitu hadi wameona vile. Nikimwongelea kama Jemon, Jemon ni mtu ambaye hadi tulikubaliana anunue kazi ambayo nitafanya mimi. Kwa mfano hata hivi clip tu nikipost Instagram, alikuwa anambia mdogo wangu nunua, hadi tulifika kipindi tunagombana hivi, sababu ni watu ambao nakaa nao sana, nawasiliana nao. Kwa kuna mbali na kunisupport nikitoa kazi, lakini ni watu ambao wana wish kuona nafanya kitu, ambia hata kama ni kitu cha kijinga. Yaani wewe tu mwenyewe ukicheka ndani, wewe post, utaona kuna vitu vinajiongeza. Yeah. Kwa nashukuru Mungu ni watu ambao wananitengeneza kuwa Wong Lee ambaye najifikiria mimi mwenyewe.
Tu. Kwa hiyo utatupa kutakuwa vitu rasmi kabisa hivyo, ama ndio itakuwa ni staili hii tu kujikodi ndani?
Kila kitu kina hatua, na nasema unajua kula sahani ya pili kunatokana na ushawishi wa chakula ulichoanza kukila sahani ya kwanza. Kwa kama ushawishi ni mzuri kwa upande wangu, kwa tutegemee tu vitu vingi, tutegemee vitu vingi vinaendelea mbele kupitia mimi na vitu kama hivyo, sababu unaona comedy inanogea ya kunoga.
Wacha basi hata na comedy yote. Tumalize.
Nakumbuka nilivyoendaga Mtwara mara ya kwanza kabisa nilipata rafiki wa kule. Nilifika nikiwa jamaa tu hivi, afu nilikuwaga na simu ndogo hivi ya kutumia. Sasa kuna mtu aliniona wa kule, alikuwa anatamani naye kumiliki simu kama mimi, ambaye akapelekea asubuhi yake akanifuata. Yaani hatukuwa na mazoea vile, lakini unajua vijana. Akanifuata, vipi rafiki yangu fresh kama kawa kama kawa. Yeye ni mtu wa kule, kwa hata ile lafudhi alikuwa anaongea kule. Twenzetu tukatembea, afu ni jirani, kwa hata bibi inaelekea alimkabidhi, yani huu utakuwa naye. Tulienda shamba huko, tukapiga kazi siku, tukapiga kazi, tukapiga kazi, tukatoka na hela kwa msimu wa korosho. Tukatoka na hela nzuri tu. Akaambia rafiki yangu twende nisindikize na mimi nikanunue simu. Akaenda kununua simu, alikuwa na line wala ni nani, alifarijika tu kupata simu, akanunua na memory card. Sasa ile siku usiku akanambia nimrushie nyimbo, sababu simu yangu ilikuwa ikipigwa hivi inaita nyimbo ya. Na nikamwambia sawa, nikawa nimemark zile nyimbo nimeweka, afu nikakata mlio sasa ukawa unaita vibration. Nikawa nimemwachia zile nyimbo zinajirusha zenyewe kwenda kwenye simu yake. Sasa wakati kabaki na ile simu yangu, simu ikapigwa. Kupigwa ikawa naita zzzz, unajua, lakini inavyoita ya ikawa na waka na zima na waka na zima. Kitu ambacho nakikumbuka, alinifuata. Yaani hakuja kunipa niongee na simu yangu kwa sinarusha nyimbo, hakunipa simu niongee na, alichoniambia tu, oya mjomba, nataka unirushie na huu wimbo na uitia. Na ile vibration ya alikuwa anaitaka kwa.
Na vibration.
So comedy hiyo ni ukweli kabisa.
Ni kweli.
Yeah.
La, noma sana. Bwana, shukrani sana. Tuko na WONG LEE.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.